Kwambia umemsikia katibu wa PCF Tanzania namna ambavyo amezungumzia mkesha huu mkubwa sana ambao umeweza kufanyika usiku huu, lakini kwa neema ya Mungu nimeweza kumpata mkurugenzi mkuu wa PCF, mtumishi wa Mungu, karibu baba.
Asante sana.
Kwa majina yako wasiokufahamu unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Zefania Samson Mkuyu, niko Dodoma, ni mratibu wa mkuu sasa wa PCF.
Wow. Nimeona mmeanza kufanya revival tour. Nini kimewapelekea kufanya revival tour?
Tunatamani tumuone Mungu akifanya kazi pamoja na sisi, na kazi yetu kubwa ni kuchochea moto wa madhabahu usizimike. Kwa hiyo hiyo shauku ya kuchocheaji wa madhabahu moto usizimike ndio unatufanya tutembee, unatufanya tumekuja na tumekuwa na ibada nzuri haijawahi kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Tumekuwa na vijana wengi sana na tumekuwa na umwagiko wa Roho Mtakatifu na tumekuwa na uchaguzi pia wa kupata viongozi wa majimbo, na kwa kweli imekuwa nzuri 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 sana. Na ninapenda kuwakaribisha watu wa Arusha. Karibuni sana pale Calvary. Karibuni sana, msikose. Kutakuwa na uwepo wa Mungu mahali pale. Tunawakaribisha sana kwa jina la Bwana. Usikose mwana PCF.
Asante. Malengo makuu haswa ya PCF ni nini?
Malengo ya PCF kwa sasa tuna lengo letu kubwa kwa mwaka huu ni kutengeneza network, kwa sababu tumetawanyika sana. Kwa hiyo tunahitaji kwanza tukusanye nguvu. Nguvu yenyewe kwanza wana PCF wenyewe kufahamiana, lakini pia kuhakikisha tuna viongozi ngazi ya majimbo na ngazi za section, kuhakikisha tuna viongozi. Kwa hiyo mwaka huu tumewekeza nguvu kubwa sana kuhakikisha kila section ina viongozi, kila jimbo lina viongozi na wanafahamiana. Kutokea hapo kuanzia mwakani sasa tutaanza kuondoka na spidi kubwa kidogo.
Ibada hizi ambazo mmeanza kuzifanya, mmetokea Mbeya, mpo Dar es Salaam na mnategemea kwenda tena kwenye mkoa mwingine, zimeleta impact gani?
Of course zimeleta impact kubwa sana. Kwanza zimeamsha, zimeleta uisho mpya, kufahamiana, na mimi kama kiongozi wao imekuwa ni nafasi yangu kuwafahamu na wao kunifahamu, lakini kusikia nini tunataka kukifanya. Kwa hiyo tumeona watu wamehamasika kusikia nini wanataka, wanategemea kuona PCF inaenda wapi. Kwa hiyo angalau kidogo wameanza kuona mwelekeo tu kwamba tunaelekea mahali fulani. Kwa hiyo kijiti nilichokipokea, wameona kwamba huyu alipokea kijiti sasa pamoja na kamati yake wanataka kutupeleka mahali fulani. Kwa hiyo wamefurahi kwa sababu wameanza kuona mahali fulani wanaelekea.
Asante. Namna watu wanavyowatazama wana PCF, watoto wachungaji, wanaona kama ni watoto ambao wamekamilika na hawataki kufanya makosa. Inapotokea mtoto mchungaji amefanya kosa, ananyoshewa kidole sana. Wewe kama mkurugenzi mkuu wa PCF Taifa, swala hili unaweza ukalisemeaje?
Mimi kama mratibu, wao ni wanadamu kama wanadamu wengine. Kwa hiyo kama jinsi mwanadamu yeyote anaweza akakosea, na wao pia wanakosea kama wanadamu. Kwa hiyo haina maana kwamba huyu kwa sababu ni mtoto wa mchungaji basi kosa lake liwe kubwa na nini na nini. Wote ni wanadamu, wote wanakosea, na wote tunapaswa tuende mbele za Mungu tutubu yale ambayo tumekosea, kubadilisha njia zetu. Kwa hiyo natoa rai kwa watoto wa wachungaji, tuchochee moto wa madhabahuni, tuhakikishe maisha yetu yanakuwa na mvuto, ili kwamba watu wasipate nafasi ya kutulaumu katika lililo la haki. Kwa hiyo sisi tuna nafasi ya kusimamia yale maisha yetu matakatifu ya kumpendeza Mungu. Na kama wanadamu wengine tunapokosea, basi tunarudi mbele za Mungu, tunatubu na tunaendelea mbele sasa.
Zungumza na wazazi wachungaji ambao wana mwamko mdogo sana PCF, hawawezi kuwaruhusu watoto wao kuja kwenye makusanyiko kama haya. Zungumza nao tuweze kumalizia.
Baba zetu, mimi nawapenda sana. Naomba wapeni nafasi watoto wenu waje washiriki pamoja na watoto wengine, washirikiane pamoja na sisi. Hawatakuwa jinsi walivyo. Kuna kitu cha kimungu kitaingia ndani yao. Katika makusanyiko ya watoto wachungaji kuna nguvu ya Mungu, lakini kuna kushirikishana uzoefu, kuna kuombeana. Kwa hiyo jinsi ambavyo wewe unazungumza na watoto wako sivyo ambavyo na sisi tutakavyozungumza. Akikutana na watoto wa wachungaji wengine kama jinsi yeye alivyo, kuna kitu kitatokea. Nimemwona Mungu, kuna watoto ambao wameamua kumpa Yesu maisha yao, watoto wa wachungaji. Kuna watoto wachungaji wamekuwa wakisikia wito wa kumtumikia Mungu. Yamkini hawajakwambia wewe mzazi, lakini tulipokutana nao sisi wametuambia Tumekutana na watoto wachungaji hawajajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tumewaombea ujazo wa Roho Mtakatifu, wamepokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Lakini tumekutana na watu wana machungu, wana mambo yamewaumiza kwa muda mrefu. Huenda hawajakwambia wewe mzazi. Lakini sisi tumekutana nao, wamesema tumeomba nao na wameachilia, wamesamehe. Kwa hiyo yako mambo mengi sana ya baraka ambayo ukiwaruhusu watoto wako hautajutia. Kuna kitu cha kimungu kitatokea kwenye maisha yao.
Asante sana Pastor Zefa.
Asante.
Ubarikiwe sana.
Asante, Mungu akubariki.
Amina.
Asante sana.